Mimi na maploti.
Hawa sio mdomo.
Okay, mbona unatafuta hizo document?
Hawa sio mdomo, mimi ndio mdomo, si ndio?
Oh. Si nyinyi wanawake, ngoja kawaida yenu.
Baba Mwasa, goja. Mimi ni mdomo, hawa wapigi mdomo, mimi ndio napiga, si ndio? Utajua ama vile tuliona kama walikuwa. Walikuwa hawa, tukioana tutakuwa wawili vile unaona. Mimi nakwambia hivyo na utajua mimi ni mimi. Mimi nimekuambia hivyo. Kama walikuwa utaongea. Utajua kama walikuwa tulikuwa wawili hivi. Na hivyo tulikuwa wawili ndio tutabaki. Na kile tulitafuta ndio tutakaa nacho. Na kama wamekudanganya waambie.
Kuja director. Hii mambo, kuja director. Kuja. Najua mam, hapa tutashinda argument, tutoke tuongelele hapa nje. Tuta argument na tufanye hivi. Si wako huku wote wawili. Ha? Tuende polisi. Washikwe, mambo tuongelelee ndani. Kama kuna kesi kotini iongelelewe ndani.
Juu sasa hawa.
Si wamekuja? Na sasa hivi ndio wamekuja hawezi toka. Tuende mambo tuongelelee ndani. Tuende.
Sasa hivyo tumeongea.
Sasa niulize Shosh. Hapa unaona kama pako sawa ama vile tulikuwa na mpango ya kuhama tuhame?
Kuhama. Nilikwambia hiyo ni kuongea, nilikuwa naongea pale, wajue na hama. Hakuna kuhama. Kuhama na niko huku. Hakuna kuhama. Ni kububurusha hawa watu. Hakuna kuhama. Kuhama niende wapi? Hakuna. Ni kunini?
Kazi
Bado kila unajua kila kuchao mpaka ufikirie na ukilala unafikiria, ukijua unafikiria what next. Itakuwaje? Kwa hivyo ndio sasa siwezi kuhama, kuhama hapana. Nilikuwa nyumbani, si nilikwambia, na nikaanza kujenga, mzee akakuja huko na kelele. Kwa hivyo sasa nikaona bado wananifuatisha maneno.
Wanakuvuruga yani.
Wananifuatisha ni maneno wanataka. Wanataka kusikia vile nitasema ama wanataka kuona vile nitafanya. Sasa nikilegea mchezo yao itafaulu na mimi siwezi kubali, ndio sababu nime change mind maneno ya kwenda nyumbani. Nikaona nitakuwa hapa nijue vile nishike akili zao nijue vile wanataka. Lakini nimeshika mmoja mmoja wanakuja, si nani fulani, si uliona nani alikuja? Mama Sheri.
Majeri. Na Mwangi ulisema mambo yake hujui ama kunaenda.
Mwangi atakuja nitampigia, Mwangi atakuja nitampigia. Nitampigia ndio nijue kama nini.
Nini?
Na yeye anapotea, na yeye ndiye anafaa kuwa hapa, na yeye ni kijana. Sijui ni kwa sababu yeye ndio mdogo, anapotea na anafaa kuwa hapa ndio nijue vile hizi document tutazifanya. Ndio nimueleze vile kunafaa kuwa, sababu pia hajui. Unajua hajui hata ni kuongea tu anaongea, hajui maneno vile inaendanga. Iendangi hivyo, maneno irukiangwi. Maneno inafaa kupelekwa polepole ndio ifike ukingoni. Ukipeleka maneno mbio mbio utachoka. Mbio kubwa unachokea katikati. Si unaona hata kama nimetulia tu lakini hao ndio wako na mbio. Mara Adasa ndio huyo, mara mzee ndio huyo. Wote hakuna, hawana peace. Wanaona ni kama mimi ndio sina peace lakini hao ndio hawana peace. Juu hawana wangekuwa wametulia. Si unaonanga unanikutanga kwa nyumba ukikuja. Si wananikutanga kwa nyumba.
Wote. Hata wengine tunaonanga kwa kamera za tujuangi wako. Na tunashtukianga tu.
Sasa isipokuwa ni saa zile nimetoka nimeenda kama vile nilikuwa nyumbani. Wakati huo si ndio walikuja huku wakaanza kupigana. Sheri ndio huyu amekuja. Siku ile alifikiri niko nyumbani na sikukuwa nyumbani. Akafikiri niko nyumbani, sasa alikuja akanipata. Sasa kufikiri niko nyumbani, si tena alikuja tena akapatana na wakaanza kufurugana. Wakisikia siko ndio wanakujanga. Kwa hivyo ni kama niko hapa hawana utulivu. Akili zao zimefurugana. Mimi napanga maneno zangu nao wanafurugana. Kwa hivyo hakuna, sioni kitu.
Na Mama Sheri vile alikuja pale hivyo, do you trust her ama ako kwa mission? Because sisi tunaona kama ako kwa mission.
Hayuko kwa mishoni. Hapana, hayuko. Yuko sawa.
Kulingana vile wewe unamjua.
Vile namjua na kulingana na maongezo yake na vile nilimwambia aende tafute Sheri waongee. Hiyo kujibu kwake kulionyesha ako sawa. Juu unajua angesema hatampata, lakini alisema alinyamaza. Kwa hivyo inafaa atamtafuta.
So mama Sheri.
So Mama Sheri naona ni kama ana maneno sasa.
Ha? Nini director?
Mama ana neno.
Kuna nini? Wako wapi? Bisha bisha. Ni akina nani? Ulikuwa na expect wageni? Mama ni akina nani? Nani anakuja?
Iko mambo gani?
Mazuri tu.
Nini? Habari ya wewe hapa iko nini? Habari ya wewe?
Huku hakuna habari guka.
Kwani iliendelea mamna gani? Nasikia maneno yenu hapa.
Guka huku nimefanywa maneno venye huku kwa.
Eh?
Hata nashukuru tumekutana.
Ati? Na nini wewe unarusha rusha kiti namna hiyo kama mboa hapa iko nini mnaanza kusimama simama?
Nakwambia nimesukumwa nikafukuzwa mpaka nje ya boma na hawa watu na watoto wengine.
Watu gani hawa?
Nikiwaambia uliniacha hapa na ukasema utanikuta hapa wasikii.
Ati?
Hebu nyamaza mama, una maneno, una maneno.
Maneno gani? Hata nashukuru tume.
Kwani nini ilikuwa inaendelea hapa?
Na mdomo ndio una
Walikuwa nafikiria utakuja, nimekuleta.
Hebu kaa hapo chini. Hebu kaa kwanza.
Oh, walikuwa wanadhania mimi nilikuwa nimekufa.
Umeenda kabisa.
Kaa hapo kwanza.
Kwani ni nini?
Kaa, kaa, kaa.
Hebu unajua hii maneno kwanza, hebu ngoja wewe.
Hebu kaa. Maneno njiani umempata yani nyinyi mnaendanga kutafuta mzee huko kumfikishia maneno.
Tulia tulia. Iko nini?
Maneno njiani. Sasa hii umetolewa tu hapo umerudi.
Mi najua kule naweza pata guka na ndio nimemleta.
Umerudi.
Si umeona nimekuja na yeye.
Kwani ni nini inaendelea hapa?
Hata hufai kuambiwa. Mi hata nashindwa guka. Mi uliniambia nikungoje.
Mimi unajua hiyo maneno unanieleza mimi ninashangaa unaniambia unabumburushwa na hawa watu wanafukuza yeye, iko nini?
Na kuambia karibu nitole meno zingine.
Ati?
Kusukuma kusukuma nimerushwa mpaka nje ya gate. Si Sofia kunitusi,
Sasa ni nini mbaya?
Ngoja. Unajua?
si sijui Mama Sheri kunitusi.
Goja, goja, goja mama nani? Mama Jose, hebu kaa hapa kidogo niambie hiyo maneno nataka kusikia. Hiyo naambia mzee.
Anajifanya mzuri mpaka ananipea kiti juu huko.
Ati oh, aya.
Leo hata ndio ameniita Mama Jose.
Ati
Kaa chini, kaa chini, kaa
Acha
hebu kaa chini
chini.
tu juu ya heshima yako.
kwanza nisikie maneno.
Unajua ile kitu nimefanya nimwambia kaa chini.
Juu ya heshima yako.
Mambo zingine inatakanga kuongewa. Si kurukaruka mdomo. Mdomo, mdomo. Unajua huyu mama Jose amezoea na mdomo. Mdomo hata atulii. Ni mdomo tu, atakangi kusikiza maneno vile inaendelea. Hebu niwaulize, mumetoana wapi?
Sasa huyu sasa wacha nikuambie, sio hata ninakuanga wapi, sinakuanga tu hii nchi niliwaambia mzuri sana.
Kwanza wewe unakuanga wapi leo ndio nimekuona? Na kwani unakuanga tu hii nchi saa ile hawa nakutafuta ndio unaonekana?
Si ati nini, unajua mimi hakuna mahali siwezi keti, hakuna wakati siwezi kuja hapa, huku ni kwangu. Kwani mimi nilipangiwa pangiwa?
Unajua unafanya vibaya sana mzee.
Na guka hata unasunguka.
Nafanya vibaya gani?
Si ungemwambia makelele yake na tabia za watoto wake ndio inafanyanga unaenda kupumzika nje.
Bas, mimi akili na huko. Hata hiyo ndio ukweli wa maneno juu sasa mimi hiyo ndio iko maneno hivi iko namna hiyo. Sitaki maneno ya makelele kelele hiyo. Kwani ni nini kunaendelea hapa? Ni nini mnafukuza yule mwingine?
Tena wananiambia mimi sio wa hii boma, nilioleka nikakuta hii shamba na mali. Na si hata yeye ulimwoa akakuta hii mali, mali ni yako. Na wewe ndio uliniambia nikae ningoje ujipange.
Ndio.
Wameniekelea maneno mingi, mara mimi ndo nimekupea sheri, mimi napanga harusi,
Aya.
Hey, na huyu mama
Harusi.
sijui
Harusi, hebu
hakuna harusi.
nini.
nyamaza, hebu nyamaza, hebu
Ngoja.
Ninyamaze.
nyamaza kwanza.
Hakuna harusi?
Ngoja. Harusi gani hizo?
Hakuna harusi? Hakuna harusi?
Harusi
We,
Hata kama iko
gani?
hakuna harusi?
Harusi gani hiyo?
uliza guka.
Mambo yenu hiyo, mnasema mambo ya harusi hata kama inaenda,
Mi hata ni wamenishtua.
Oh.
sikiliza.
Wamenishtua guka.
Sasa kama wanaongea mambo kama hiyo, kwani hata nikiona harusi kuna shida gani wewe?
Si ndio nashindwa. Na wataki kukuuliza ni mimi wananiuliza.
Unauliza kwanza hata mimi. Hiyo ni mambo gani? Sasa hiyo ni mambo gani mnaleta hapa?
Guka, na kwanza mi nimetoka Mombasa.
Ni mambo gani hiyo?
Wananiambia mi ndio nimekupea shiri. Na mi nimekuja nimekuta na shiri ndogo ndogo na hiyo ni kawaida. Wanataka nikufanye?
Sasa mimi wewe ndio ulinipatia sheria, ulinipatia sheria
Alafu nakuulizaje?
Ati siwezi nikakukataza,
yake. Mimi
Ngoja mzee nikuulize.
mimi niko na tabia.
unaniuliza?
Mzee wacha nikuulize. Mnapelekanaje na huyu ni mama na hii mdomo yake?
Si mambo na mdomo, unajua.
Huwezi mkataza mdomo hata watu waongee.
Wacha nikwambie.
Yaani watu hata kuja ongea, huyu mama mdomo iko juu hata juu juu, hakuna siku atanyamaza.
Ngoja nikwambie. Hakuna cha mambo huu mama.
Si utafadhali ujaribu kuongea na wewe, nyinyi ndio mnapanga harusi.
Skill harusi gani?
Hata harusi ile unapanga yako, huyu ndiye anakupangia.
Hiyo harusi. Wacha nikwambie mimi mambo
Hata hiyo harusi itaendelea. Huyu ndio mwenye kupanga harusi sasa, mwenye hii mdomo yote.
Sikiliza, hakuna cha mambo hiyo mambo ya harusi hiyo ni mambo yenu sasa.
Wacha goja.
Mimi sijaongea ati oh.
Sasa huyu ndio mnapanga harusi na ndio mnapangia harusi.
Harusi gani hiyo?
Mzee wangu ndio mnapangia harusi.
Mimi mambo ya harusi sijui na
Wewe nakuuliza.
Hiyo mambo ya harusi gani hiyo?
usiniulize. Sijui na usiniulize.
Sasa si unaongea.
Sasa wewe unaweza panga harusi gani wewe?
Si ndio hata mimi nashindwa harusi gani
Haya, sikiliza hiyo harusi.
Sasa wewe ni harusi gani unaweza pangia mtu?
unaniambia?
Hebu nyamazeni kwanza.
Na hii mdomo yako nani anaweza kukusikia?
Hebu nyamazeni kwanza.
Nakwambia mimi pia niko mpoa.
Sikiliza. Sikiliza.
Ukinikuta tu vile niko naweza nikapanga, lakini juu wewe unatakanga vurugu ndio unaona niko hivyo.
Sasa sikilizeni, nawaambiaje?
Na umkatazangi huyu mama mdomo.
Mimi nawaambiaje nyinyi nyote hapa?
Mama Jose, Mama Jose.
Nyinyi nyote wanawake.
Hawacha kuniita.
Ni tangu lini hii nyumba utawacha kufuruga?
Nyinyi wanawake.
Usiniite.
Unajua nyinyi wakina mama.
Mara ulichukua makaratasi hapa.
Na msikilizi
Ukaficha.
Uliza mzee wako.
Ukaficha.
nyinyi wakina mama.
Muulize.
Hiyo hata uoni ni kitu.
Kitu gani?
Hata uoni ni kitu.
Wewe ulikuwa unafichia nini?
Hata macho yako uoni ni kitu.
Wewe ulikuwa unaficha kwa nini?
Zilikuwa za bwana yako.
Be.
Nilificha za bwana yangu.
Mtu bwana yangu ni mtoto wako, ni wa hii boma.
Wa kazi gani? Nikikwambia si wangu utafanya nini? Unajuaje ni wangu?
Si wako.
Unajuaje?
Basi tuambie leo mna mbele ya guka ni wa nani? Ndio tumalize hii maneno.
Oh, ndio umefuruga hapa.
Nataka kujua ukweli. Kwani wewe ulikuwa unakuja tu na guka na watoto, sio ule mkubwa alikuja nayo.
Ehe.
Wangu pia ananiuliza nitajuaje kama guka huyu kuna venye anakukula.
Eh?
Chunguza maneno, umesikia mdomo yake?
Yaani maneno ni unajua nyinyi wanawake mko na maneno mingi.
Hati mtoto ati unaenda kuleta.
Anasema tindajuaje kama bwana yangu ni mtoto wake. Kwa hivyo alikuja na ama alimtoa wapi?
Ah, bwana yako alikuambia mimi ndio nilimzaa.
Na kwani ni wa nani?
Na nikisema simjui utasemaje?
Umjui aje na sio waguka ni wako?
Niliangalia kipande vizuri yake.
Mi sijui.
Eh? Hapa hakuna kitu yako.
Mi nilikuta kipande iko na jina tosha.
Rahisi. Wacha nikwambie. Mambo rahisi. X.
X nini?
Sikumjua huyo. Unasikia?
Haya.
Wewe ndio unajua. Bwana wako alikufa na kwa kaburini simjui. Sawa?
Umjui?
Na ujue na ushike hivi masikio.
Na unakaa na mtoto wako juu amekufa.
Mtoto gani? Hakuna hapa, usirudi kukanyaga hii geti yangu.
Hata area muke.
Nakwambia hii geti yangu usirudi kukanyaga.
Sasa tulikuwa tumekufukuza.
Guka ndiye atasema kama
Ana.
Sasa sikiliza, unajua nyinyi mdomo mko nao mingi wakina
nitakanyaga ama sitakanyaga. Guka ongea.
We, mzee.
mama, acha nikwambie.
Ah, fikiriria.
Aje?
Fikiriria.
Aje?
Kidogo tu baba. Sikiza. Unajua hawa watu wote umewajua nyuma yangu.
Hata kama nawajua nyuma yangu, ngoja.
Ah, ngoja, jibu swali. Jibu swali.
Ndio, sikatai.
Umewajua nyuma yangu, si ndio?
Ndio.
Si ni mimi nimefanya wajue?
Ehe.
Hata hawa wanaitwa watoto wako, si ni mimi nilikwambia ni wako? Ah, ni swali, wacha kuinama.
Ehe, naelewa, nasikia.
Si ni mimi nilikwambia ni wako? Unajuaje ni wako? Swali ndio hiyo.
Oh. Kwa hivyo unaanza ongea, unaanza kuongea matamshi mengine.
Naweza ongea sababu mahali mumenifikisha.
Wacha nikwambie.
Mahali mumenifikisha hakuna kitu yangu inaenda.
Sasa hata mimi pale umefika, wacha nikwambie.
Usikie in short.
Wacha nikwambie na mimi nitasema mali yangu nitagawanyia ile nataka.
Hakuna. Uko na mali yako wewe?
Hakuna kitu wewe mwenyewe ni kukuja ulikuja ukanikuta.
Hivyo.
It's
Hivyo guka.
Hii mali kote hapa, hata hapa mnapiga
okay. Sijakata.
Alikuta hapa.
mdomo ni mali yangu.
Yes.
Kwa hivyo sasa mimi hakuna kitu mtaniambia.
Basi ngoja nikwambie, kwa ubaridi, kwa mdomo ni yako.
Ni kwa ubaridi gani?
Lakini kwa masaini na makaratasi ni zangu.
Hati kwa masaini. Kwa masaini mimi ndio namba 1 huko.
Fanya hivi, ngoja.
Mimi ndio mwenye, kumaanisha mimi ndio namba 1 hapo.
Nakwambia.
Kwa hivyo wewe ni vile nilikuweka
Wewe ndio kusema.
Okay, niko na swali mzae.
hapo. Swali gani? Uliza?
Wanafuata kitu hakuna, wacha nikwambie.
Uliza.
Uko na karatasi hizo zenye unasema ni zako.
Makaratasi hata kama ni mdomo, makaratasi na kwa wakili zote nimefix huko.
Karatasi, wacha nikwambie. Wacha nikwambia, wacha nikwambie. Hata ukificha, unajua hiyo ni kuficha, nilificha dokumenti zangu.
Nimezifix zote, wacha by the way.
Si unajua kuanzia hapo ulificha dokumenti zangu.
Si zako, si zako. Ngoja juu ulikuwa kazi.
Sasa mlitafuta pesa na yeye.
Na hiyo haiwezi kusaidia.
Nakuuliza juu ulikuwa kazi.
Nilitafuta pesa, alikuwa kwa mimi nikifanya hiyo kazi ya kakao nini huko Barracks.
We, ulikuwa kazi. Nakwambia ulikuwa kazi.
Alikuwa kwa wapi? Acha hiyo maneno wewe.
Sasa alikuwa huko analea watoto.
Oh, dale kedo.
Sasa basi.
Ha?
Sasa kileo watoto, si nikuta mali yangu.
Oh, dale kedo.
Kwani ni mali ya nani?
Ah, wewe ukiwa kazi huko kwa jeshi, si yeye alikuwa huko na watoto wako.
Nikiwa kazi kwa sasa sikiliza, kwani mambo yote nani alikuwa anatumana
Si ni wewe.
Oye.
Ni wewe.
ni mimi?
Basi wacha nikwambie kwa ukweli.
Kwani nini ananiambia hiyo? Sasa wewe hakuna kitu unaniambia bwana.
Ulitumana. Ngoja nikwambie. Ulitumana ndio pesa.
Hiyo utaweza na mimi utajua.
Kila kitu basi jua leo kila kitu kimeandikwa leo mimi.
Utajua, wacha nikwambie hakuna hiyo
Nimeandikisha kila kitu.
Hata
huwezi.
Utatoa wapi?
haiwezekani, haiwezekani.
Hawezekani hiyo.
Sasa nyinyi
Kwa nini?
Hiyo haiwezekani.
ndio mnapanga harusi na pesa ya wenyewe.
Sasa nyinyi ndio mnapanga harusi na pesa yangu.
Mimi nakwambia mali yangu utaweza jipanga nayo.
Muwache kuruka kwa harusi, tuongee mambo ya mali.
Ah, kuna mali.
Si ndio?
Harusi gani mnaleta?
Kando na harusi, hakuna mambo ya harusi hapa.
Kwani si kuna harusi ama
Harusi gani?
Tunaongelea mali gani
mnafikiria hatujui?
Gani hiyo harusi?
ulitafuta?
Hata we
Tunaongelea mali gani hapa umetafuta?
Harusi gani?
ukutafuta, hata we ukutafuta ni guka.
Si ndio?
Muone.
Na guka ndiye ako na sei ya kugava venye amesema.
Sasa mimi nashindwa tena mali yangu ndio mnashinda mkivutania mali yangu. Kwani ni nini?
Kai, ati mali yako.
Mali yangu.
Yes.
Wewe ulilikuta hapa mimi.
Uko na kakitu sasa wewe.
Kwani ni nini?
Wacha nikwambie kwa ufupi, hata watoto hauna ujue leo.
Kwenda hata uende na hizo barua. Hata uende na hizo barua nini?
Hata watoto hauna ujue leo.
Wewe hata unafanya mtu acheke.
Watoto walikuwa jina.
Guka na kileta mchezo kuna DNA.
Hati nini? Bas.
Beba watoto tukachu
Kwani ni nini? Kwani
Uolewe, uolewe na guka.
Wewe unachangia kama nani?
kwani ni nini?
Uolewe,
Wewe sielewi maneno.
Ndio tujue ukweli.
uoe.
Kwani ni nini?
Hata yeye kumaanisha amekuja kukula mali si yake.
Ukweli sasa, si ndio?
Kwa hivyo venye huku kwa kuna venye kulikuanga. Umesikia story?
Nakwambianga
Kulikuwa na venye.
Watoto 10.
Nakwambianga huyu ni sumu.
Wewe sasa unataka nini?
Aliua bwana yake kukuja kuchoka. Ngoja wasichana wangu wakuje.
Wakuje.
Ngoja wasichana wangu wakuje, wewe utakuwa nje.
Wapi?
Hii mlango utarudi.
Kwanza leo guka yuka, kuna mwenye ataniuliza.
Umetoana wapi? Umetoana wapi?
Huyu mlango atarudi kuingia.
Nitaingia.
Umetoana wapi?
Huku wewe huwezi nifukuzia mtu.
Labda muue books. No.
Huku hata mimi nakwambia utajua mimi ndio namba moja kwa kila kitu mali yangu. Hiyo mali yangu hata ukichukua hizo mabarua ulikwenda nazo za hii ploti, hizo mashamba, hata uende nazo wapi bila mimi hapo kuwapia
Basi bila mimi hapo na wewe huwezi pata.
Ai, hiyo unajua mimi ndio the head.
Na si mali ni yenyu wote wawili. Mbona msisitize?
Head kwa majina.
Mali yetu wote wawili aje.
Wacha nikwambie ni head kwa majina.
Sikiliza.
Vile inaambiangwa head. Lakini serikali siku hizi ni kuandikiana, kalamu ndio inaongea. Wacha nikwambie ndugu yangu, si siku zile za kitambo.
Oh,
Siku hizi ni kuandika. Siku hizi ni kuandika. Wacha nikwambie siku hizi ni kubaya.
Siku hizi
Serikali inajua. Serikali inajua.
Ashachanganyikiwa guka.
Hakuna kuchanganyikiwa.
Ashachanganyikiwa huyu.
Huyu ni kama nipata mtu mwingine.
Mbona unakuja na nguo za jeshi? Mbona Mbona zake ni
Wacha nikwambie.
Nakuuliza hawa kwani wasikiangi TV, wasomangi TV, wasikia vile kuna serikali mambo imebadilika.
As long as vitu zimefungwa.
Imebadilika.
Wacha nikwambie.
Mambo imebadilika. Soma TV, sikia kwa TV.
Utajua mimi ni mmoja wa serikali.
Utajua siku hizi si ati vile ati mnawanga umeoa kadogo, umeoa kadogo, umeoa ati umeleta bibi mkubwa mnamtupa nje. Sasa hivi utashangaa.
Guka,
Serikali imesimama na serikali imesimama na sisi kabisa.
Wewe ndio unajitupa nje. Wewe ndio uko na nia mbaya sana unaonekana.
Kwanza hizo maneno zenye amesema, wewe ndio useme na huko.
Ndio.
Anakuita ndugu yake na unajuaje kama watoto wote ni wa?
Ati Ndio.
Kwa hivyo kitambo mali gawe ujue watoto wako ni wangapi.
Wewe unataka nini huku wewe?
Mimi nataka mali yangu. Hata mimi bwana yangu alikuwa wa hii boma na amesema si wake. DNA.
Si wa mzee.
Tutachimba, tutajimba. Alitoka wapi?
Si wangu na si wa mzee.
Alitoka wapi? Nilimkuta hapa.
Utamwambia mlirogotana wapi?
Hey.
Wewe ndio Uko na harusi.
Wewe ndio ulikuwa na mpango ya kuua bwana.
Uko na karatasi ya harusi. Mlirogotana wapi?
Wewe ndio ulikuwa na mpango ya kuua mtoto.
Mtoto mgani?
Si bwana.
Hebu sikia. Wananiambia mpaka mimi ndo niliua baba Jose.
Yaani hiyo ndio lugha hiyo.
Hiyo ndio lugha.
Sasa
Mbona unapatikananga wakati mwenye unatafutwa na watoto?
hiyo ndio lugha, hiyo ndio lugha wanatumia hati sasa wewe hati uliua. Sasa Kwani mnataka wajane wafanye
Kamata hapa. Siku hizi tumesimamiwa.
Basi.
Tumesimamiwa. Ukifikiri utaoa hivi ukileta utapata.
Nani?
Utaenda town rifaroli. Utaweka gunia ujifunikie.
Hakuna.
Ninakwambia hiyo mchezo yako ya kurandaranda.
Nani asimamia harusi? Nani asimamia harusi?
Kuruka.
Utajua ujui.
Nani asimamia harusi yako?
Maneno
Nani asimamia harusi? Harusi nani asimamia?
Sasa hiyo msitake kujua zaidi.
Tuambie mambo ama mnafikiria tujui?
Hiyo mpangilio mnasema mambo ya harusi. Wacha nikwambie hata nikitaka kufanya harusi ni nini na wauma. Si lazima mjue mambo za harusi.
Okay, unajua wacha nikwambie hata kama unafanya harusi there is no way social ata sign divorce papers, haendi kuzisign, hata zisign.
Wacha nikwambie si lazima tufanye harusi kwa nini kwa kanisa ama tufanye wapi. Hiyo ni mipango yetu.
Uko na nyinyi
sio lazima.
Hakuna venye shosh atasign hizo divorce papers hata kidogo, sitaruhusu.
Hata huko unaoa tumdivorce.
Kwani sisi tulikuwa tunataka ati mdivorce? Si lazima. Mimi si ni mimi the head niliwaambia kuanzia mwanzo.
Yeye tulie pale kwake na wewe pia uendelee.
Yeye ni kichwa ya kanisa, mzee ni kichwa ya nini? Ya nyumba. Sasa kwa hivyo sasa si ninakwambia hivyo mimi kwa nyumba ndio kusema. Kwa nini nini?
Hata si kwa nyumba, kwa boma.
Na sasa mimi ujue.
Sasa wewe unaonyeshana mfano wa Yesu, unasema ati Yesu.
Nakwambia mambo ya Yesu, nakwambia example.
Vituko kama hizo unafanya. Wachangeni kuwekelea Yesu maneno. Tabia ya Yesu iko hiyo wazee mnakuwa nayo siku hizi.
Mzee, mbona usiunganishe familia ikuwe kitu moja?
Wacha nikwambie. Sasa huyu sasa ni mtu wa kuunganisha familia
Sasa ukimletea huyu na unajua huyu
sasa nikuletea huyu, mara ni mwingine wanasema mara ni huyu.
Okay, niko na swali. Wewe mwenyewe hauna harusi na sheri? Hakuna harusi umepanga?
Wacha nikwambie sasa hizo.
Tuambie harusi, hakuna harusi umepanga.
Hizo ni mambo zenu.
Mlipanga wawili. Na mkapanga paka mtaniwekea poison nikikunywa kitu.
Wacha nikwambie.
Ama mnafikiria hatukujua?
Hiyo ni mambo yenu mnajitungia. Juu sasa
mnafikiria hatukujua.
Hiyo ni mambo yenu mnajitungia hapa.
Na huko ame kwani hakuna chakula?
Hati wapi huko?
Huko ame kwenye unaenda ukitafuta sasa ndio unarudi.
Waacha nikwambie mimi hakuna mahali ambapo hakuna mali yangu. Huko kwa Hamisi ni kule nilikuwa nafanya kazi, niko na marafiki zangu.
Na vile vile Na sasa hii nakwambia hapa niko kwangu.
Kusumbua watoto na maneno. Wacha kufuruga watoto. Wacha kudanganya mama Jose kuna kitu nampatia.
Mali ni yangu. Unashika. Kwa hivyo sasa
Hakuna. Iko.
Mama Jose nini? Unapatia Mama Jose
huyu,
Wacha kudanganya sheria
nini?
wacha
mara
Kwanza
nikwambie,
kadogo mara kanini.
waambie, waambie.
wacha nikwambie, kila mtu yuko na mali yake, plus mpaka watoto wangu.
Yes. Yes.
Kuna mtu ati
Wajukuu.
Kuna siku ushaika na watoto wako wote ukawapatia?
nitarusha nje. Wacha nikwambie, mimi sio lazima niketi nao chini, niko na will, niko na nini ile niliandika kila mtu sahihi.
Mama hata akupei nafasi.
Hata sahihi unaona sahihi iko, nakwambia paka hata si iko paka mambo yote niliandika yote. Ni wakili tu niliandika kila kitu, kila mtu mali yake.
Uliandika nini?
Unashika?
Ushaita hao watoto wako wote 10 mpaka wenye wako Qatar,
Ama ni kurandaranda tu
Nilikwambia mzuri, nilikwambia mzuri.
mpaka wenye wako Qatar, mpaka wenye wamekuja, wenye wanakuja, uliwakalisha chini ukawaambia hivyo?
Wacha nikwambie, usisikie mzee unaambiwa naona mbali kuliko zunga lile linapanda mti juu, ufikiri ati ni mchezo. Mzee anaona Kwa hivyo hiyo si lazima niwaite kikao hati sijui nini.
Mbali.
Hiyo nilimaliza hiyo game. Unaelewa? Sasa mimi ni kupanga tu mikataba. Kila mtu yuko na mali yake hapa. Unaelewa? Kwa hivyo sasa ni siku haijafika nitoe hiyo karatasi will.
Na sasa na umerandaranda, umerandaranda.
Nirandaranda unajua kusema kurandaranda ni kusema, unajua nyinyi
Sheria kuna Marekani hapa kwa hii boma.
Kutembea tembea.
wakina mama mjui kuongea. Hii kurandaranda ni kusema lugha gani?
Kwani we uko na wazimu ndio urandarande?
Mimi ni mwendazimu.
Eh. Unasikia lugha zake?
Mwendawazimu ndio yule anarandaranda. Mimi narandaranda kwani mimi ni mwendawazimu? Mtu anarandaranda ni yule ajui kula naenda, anarandaranda hivi.
Ndio uko shughuli zako.
Ndio sababu sababu unaonekananga leo, kesho uonekani kwa nyumba, kesho kutwa
Mwendawazimu. Unashika. Sasa
Shughuli ndio mob.
unaonekana.
wacha nikwambie.
Kwani unakuanga na huyu mama
Sasa ni nini nawauma
Mama mnakuanga na yeye.
Msinilete.
unakuanga na yeye.
akiongea? Kwa nini huyu mama akiongea sasa mnaumwa?
Msinilete. Bas, guku umeona?
Ni nini?
Guku umeona?
Ni nini hiyo inawauma?
Hadi wanatakanga kuniua.
Juu mimi nashindwa. Kuna maneno mko nayo.
Sofia bado alinikimbizanga na kisu guks.
Sasa mimi nawaambia hii maneno mnaongea, mimi ndio kamali.
Ai. Yes.
Na usisikie mtu anaitwa military.
Finisher. Finisher.
Military police. Wewe unajua mara ya military
Eh.
Kwani unafikiri huwezi shikwa mzae?
police? Wacha nikwambie military police.
Unafikiri huwezi shikwa?
Si siku ile ngoja, mlinipeleka polisi alafu mara ya mwisho kuleta mamna gani?
Huwezi. Ulitoka.
Ujue nilitoka.
Eh.
Kwa hivyo nataka kuambia usibishane na kirauni, inakutana kirauni ile nyingine. Unasikia serikali ni ile ile moja. Unashika?
So unafikiri huwezi shikwa?
Nani?
Ai.
Juu wewe ni
Nishikwe na nani?
Umefanya
military, juu wewe ni military,
Wacha nikwambie.
makosa gani?
unafikiri huwezi shikwa?
Wewe unajua military, unajua maana ya military?
Tumeshikisha James juzi. Kwani yeye ni na kwani yeye ni nani?
Nani huyo?
Sio DCI wako nipatia 300,000.
Huyo huyo sasa wacha nikwambie huyo ni DCIO na huyo ujue nitafuatilizia hiyo maneno yake.
Tulimshikisha ako kwa cell, enda umtoe.
Nikwambia serikali ni serikali. Wacha kubishana na serikali ni kama kubishana na ndovu kukunywa.
Utasumbua watu namna gani bwana?
Wewe wacha nikwambie, nimekwambia hivi, kama hujui serikali ni nini, ukibishana na serikali ni kama unabishana na ndovu kukunywa.
Utasumbua watu kwa muda gani? Kwani unafikiria huwezi shikwa mzae?
Ninakwambia nini?
Unafikiria huwezi shikwa?
Wacha serikali ipelekane na mtu mbio.
Unashikwa umefanya
Serikali na mali yake.
na mali yake, na mzee anataka kugawa mali.
Na serikali ni serikali. Kwani unafikiri military ni department nini ya serikali?
Ungeshikwa kama hutaki kugawa mali.
Unajua hivyo?
Ai.
Naelezea huyu, unajua hawa watu hawajui serikali ni nini.
Hawaelewi. Eh.
Sasa nataka kuelezea leo kama hujui maana ya military ni department moja ya serikali. Kwa hivyo sasa wacha nikuambie mimi, wacha nikuambie, unaona military kama hujui sasa, wacha nikuvumbulie leo, wacha niwavumbulie.
Ushatoka huko, uko retire. Kama ndio unadishawa.
Unajua nyinyi hamjuangi kwa sababu hamjui.
Hawajuangi wa.
Wacha niwaambie leo.
Niwaambie.
Sasa hivi utasikia timu wanajeshi ni ex soldier. Usifikirie huyo mtu hata alifutwa kazi.
Ati ametoka kazi.
Leo hii Kenya ikiwa na vita, haina shida, nimekwambia hivyo leo.
Ujue we are recording this as an evidence. Sawa?
Hata serikali, mimi nimekwambia hivi leo hii, mtu yoyote ex soldier ama ex military, vita itokezee ya nchi zingine, huyo mtu
Tuta make sure umeingia ndani. Tumekushikisha.
Atatakikana.
ataenda hiyo kazi direct. Kwa hivyo hakuna gati nini kwa soja.
Sisi hatutaki kujua vile tulishikisha James ndiye tutakushikisha.
Hivyo wacha nikwambie mimi hiyo hata ujaribu hiyo ni kazi ya bure.
And let me tell you something, eh? Let me tell you something. Hii si zile za kitambo ulienda sheria tukimshikisha siku moja
Safari hii
Mimi hata nishachoka na maneno ya hii boma.
siku mbili unaenda.
Hapo hata wewe toka uende.
wacha nikwambie, hata huyo
Mimi nimechoka na maneno ya hii boma.
mnasema sijui nani nani huyu.
Leo sitatolewa, guka yuko.
Wacha nikwambie, hebu acheni hiyo maneno yenu hapa kushika.
Hey.
Unataka kufukuza mgeni aende wapi? Ni nini? Huku si niwaambia.
Okay, mumekujia nini?
Tumwambie ukiniona
Mumekujia nini hapa?
Wacha nikwambie hiyo maneno mnaleta leta hapa.
ndio unaonanga kijana wako.
Unajua mimi ndio nimeshangaa sana huyu mama mlikuwa mnamuulizia nini?
Eh.
Oh, alikwambia makosa yake?
Makosa kuna sasa hizo maneno mnaongea ndio makosa yake hapa
Alikwambia makosa yake.
Eh, eh.
mnasema.
Alikwambia makosa yake.
Makosa yake ni hizo mambo mnaongea.
Very good, guka, very good.
Sasa
Si hivyo, alikwambia makosa yake.
Wacheni hiyo maneno bwana.
hamtaki mtu aongee.
Hamtaki mtu
Usiongee,
Huyu hataki
aongee.
usiongee.
niongee. Na siongei na yeye,
Ongea tusikie.
Kama
Ongea.
naongea na wewe.
uyuko wataki niongee guka.
Unajua wewe ni mama.
Siongei na hawa, naongea na wewe.
Wacha nikwambie. Haya, wewe ni mama wa boma.
Na wanaingiza mdomo.
Sasa hebu ongea.
Wanaingiza mdomo.
Sasa tukose kuongea ama mdomo ni ya.
Hebu ongea mama wa boma. Ngoja, hebu ngoja, ngoja. Tusikie, ongea mama wa boma.
Mimi hata nashindwa kuongea.
Ongea sasa.
Kama unataka maneno iendewe polepole,
Ongea mama boma.
Ah.
ongea.
Haya. Aha. Siongei.
Haya, si unasikia guka?
Sasa si unaona ile maneno, unaona nampatia
Kama unataka nikuambie, unataka nikuambie nini?
Anapenda
chance
Asi
vurugu.
ni vurugu.
usikize vile unaambiwa.
Sasa yeye ikiwa yeye mwenyewe nampatia chance anaanza kusema ati
Tumwambia ongea hataki.
Wewe ndio unanipatia chance ama ni huyu?
haongei. Mimi ndio nakupatia chance uongee.
Na huyu anaongelea nini?
Sasa hebu nyamaza tuongee, tusikie mama wa boma.
Haya basi nimenyamaza.
Ongea.
Ulikuwa wapi lakini?
Ati nilikuwa kwa wapi? Nilikwambia maswali nyingine, mimi kama mzee wa nyumba boma siwezi ulizwa maswali. Hata mimi niende mahali.
Sasa kama mimi sitakuuliza maswali, nani atakuuliza?
Wacha nikwambie.
Nikuulize, kama mimi sitakuuliza maswali, nani atakuuliza? Unangoja nani akuulize?
Wacha nikwambie ile kitu iko. Wewe ni kuongea unafaa kuongea, lakini sikuwe ni maswali unaniuliza.
Niongee. Sasa si kwanza nijue ulikuwa wapi ndio nianze kuongea.
Uongee. Nilikuwa kwa wapi? Si nilikwambia nilikuwa kwa humu humu.
Sasa
Ka hii nchi nilikwambia itoshani kama hii mkono hiki.
Mkono.
Unaona? Hii nchi ni kubwa sana, hata unaweza toka hapa.
Hebu tusonge hivi turekodi.
sasa mimi
Hii ni evidence tunatumia kotini.
Wanazika.
Songa hivi shosh.
nakuuliza je?
Hii tunaweka kotini.
Usitishwe na mambo ya evidence.
Ah ah.
Mimi
Hii ni evidence.
Mambo ya evidence isikutishe.
nakuuliza ngoja.
Hiyo mambo ya nini nini. Utajua wa military base ni kusema namna gani. Unajua hii mambo mnaleta leta, mnajua mnataka kunizoea. Nyinyi kucheza mnacheza, nyinyi hamjui. Hey, hii mambo mko nayo lugha ndogo ndogo hapa. Mwache hiyo mchezo mnakuwaga nayo. Si unaona leo nimekuja kama nikiwa na compact nukes.
Mimi ninakuulizaje? Ni nani anafaa kukuuliza swali juu mimi kama mke wako
Mimi nilikwambia hii hapa, ngoja.
Okay, huyu ni nani? Huyu ni nani? Swali ni huyu ni nani?
Nimekwambia ndio ni mama watoto na ameruka hapa akasema hata watoto. Sasa mimi unajua kuna mambo nyingine nafikiria. Wache hiyo maneno mnaongeongea hapa. Mambo zile anaongea hapa ajui mimi ni dabu dabu.
Ninamfunza.
Yeye nilikuwa nachukulia kama mama watoto, lakini nimesikia zile lugha niongea hapa. Nyinyi mnajua mnafanya kama mimi sifikiri.
Kumaanisha watoto wengine guka si wako.
Mnafanya kama ambao sifikiri hapa. Ninajua kuna vile kunaenda na sasa.
Kunaendanga penye hukukua.
Sasa ile mimi niko kwa barracks, wakati ule nilikuwa kwa barracks. Kumbe kulikuwa kuna vile kunaendaga. Na mdomo mtu anajikaranganga na mdomo wake kama nguruwe.
Sasa mimi nimeona. Mwenyewe.
Kama nguru. Sasa mtu anajikaranga.
Nimekuuliza huyu ni nani? Unamchukulia kama nani?
Sasa wewe unaniuliza mimi huyu ni nani? Na yeye mwenyewe unasikia vile anaongea hapa, yeye ni mtu alikuwa anacheza na akili yangu. Yeye sasa unataka kujua huyu ni nani?
Na huyu ni nani?
Kwani wewe hukusikia yeye ni nani? Maswali zingine mnaniuliza uliza ndio niwaambia mimi, hamtaniuliza maswali kama hizo. Hapa mimi ndio naguruma.
Wazi.
Kwa hivyo hiyo mambo mnasema sema, hebu ongeeni vile mnasema. Kwani nini nyingine mnataka kuongea zaidi hapa?
Nguvu. Kama uyuko nafanywango kufanywa.
Mpira unageukaga. Kwa hapa sasa ni mimi hadi nikujia nini?
Okay, mmekujia nini huku?
Mimi ni mtu wa kuulizwa.
Umeenda kumleta afanye nini?
Nimekuja.
Umeenda kumleta afanye nini huku?
Afanye nini?
Nimemwambia nilikuwa namtafuta ile maneno tufikishe.
Haya, mumetafutana, si mungemalizania huko?
Si mngemalizania na huko baada ya kuja.
Ameniambia tukuje nyumbani.
Umemleta wapi huku?
Kwani nitaongea na guka kwa nje?
We, uko na siku gani? We, uko na siku gani huku kama umekuja?
Mimi wacha nikwambie.
Si leo ndio nimekuona mkiingia naye.
Wacha nikwambie, sasa sikiliza, ni kwangu.
Hapa ndio naleta watu ni kwako.
Kwani ni kwa nani?
Hapa ndio naleta watu ni kwako.
Si ni kwako?
Huku ni kwangu. Kwani ni kwa nani?
Uko na siku ngapi hapa hujafika?
Wacha nikwambie hizo siku mimi wacha nikwambie mimi hutanihesabia masiku zile ninakaa.
Alafu unamleta ati unamwambia mkuje, mnavutana mkikuja huku. Unaleta watu huku, unawaleta huku ati mnakuja kuongea huku.
Mimi hutanihesabia.
Sasa unawaambia hapa ndio kwako.
Sasa nikwambie, kwani ni kwa nani? Mimi ndio the head. Kwani ushiki? Ni nini? Na hapa nimekwambia.
Basi wacha nikwambia hakuna kitu mnaongelea hapa.
Mimi wacha nikwambie.
Hakuna kitu mzee anakupea.
Wacha nikwambie.
Unasikia? Na hakuna kitu unapata hiyo natamani.
Hiyo kitu nasema, hiyo kitu nasema
Ati kutoka kwa mzee hakuna.
Unajisumbua.
wacha nikwambie.
Unajisumbua.
Utatoka hivi.
Wacha nikwambie hiyo ni mdomo uko nao kwa sababu
Guka ndiye anasema.
Oho.
uko na document za shamba sijui na maploti.
Okay. Hawa sio mdomo.
Okay, bora unatafuta hizo document.
Hawa sio mdomo, mimi ndio mdomo, si ndio?
Oh. Si nyinyi wanawake, ngoja kawaida yenu.
Baba Mwasa, goja. Mimi ni mdomo, hawa wapigi mdomo, mimi ndio napiga, si ndio? Utajua ama vile tuliona kama walikuwa. Walikuwa hawa, tukioana tutakuwa wawili vile unaona. Mimi nakwambia hivyo na utajua mimi ni mimi. Mimi nimekuambia hivyo. Kama walikuwa utaongea. Utajua kama walikuwa tulikuwa wawili hivi. Na hivyo tulikuwa wawili ndio tutabaki. Na kile tulitafuta ndio tutakaa nacho. Na kama wamekudanganya waambie. Waambie.
Hakuna cha kudanganywa, acha nikwambie.
Juu hawa wakiongea ni kuongea. Mimi nikiongea ni kelele.
Nimekupatia chance ile mambo unaongea, si unasikia tu bado unaongea kama mambo ni fujo. Sasa hakuna siku naweza kubalia na mambo ambayo hayaleti peace.
Na hakuna mahali mtu anaweza nyamaza akuwe mpole vitu zake zikienda. Vitu zake zikichezewa.
Hapana. Vitu gani zinachezewa, vitu gani zinaenda? Wewe si ndio kwanza unaenda na vitu zangu, document zangu na ficha ya nini? Mimi mali yangu ndio najua.
Okay, huyu unataka nini na yeye?
Sikiliza, sasa nataka nini na yeye? Si unajua huyu ni nani?
Unakuja kuniuliza ati huyu anataka nini na yeye?
Huyu hamjui, pengine umwambie, unamuuliza huyu ni nani?
Ati nimwambie. Sasa mimi wacha nikwambie, si lazima mujue pia, si lazima mujue.
Yeye hajui.
Kwani leo mkijua sasa ndio mnataka mfanye nini?
Mm.
Ni nini hiyo mnataka kunionyesha?
Wanakuuliza maswali, kwani we ni mtoto na ni boma yako guka?
Wacha nikwambie bwana. Mimi sikupelekwa training, mimi sikupelekwa training ya military ujinga ujinga hiyo
Si wengine washike mpaka nje ya gate. Eh.
Ati unamwambia nishike
mnanikorogea korogea hapa maneno hapa.
Unaongea once na ni hivyo.
Kwani nilipelekwa huko ni mchezo bwana.
Mm.
Hey, namna gani?
Nakuuliza liza nini? Haya.
Ama sasa mnataka kuona sasa ni nini?
True colors. Mm?
Sasa mwende polepole.
Hivyo ndo venye kuna kuanga. Ni vurugu vurugu, ni huyu aseme, huyu aseme, huyu aseme, huyu aseme.
Sio ati hiyo maneno. Hiyo vurugu kwanza nimesikia mko nayo huku.
Boma imechacha guka. Hmm?
Naambia mimi ndio mwenye mali yote hizo document zote huyu ndio alificha.
Na kama watu hawatainama, utaongea.
Kwa hivyo ninajua yeye kwanza, kuna vitu ninajua hapa.
Mhm.
Ati mtu anakuambia ati wewe unajua paka hao watoto sijui nini.
Mm? Eh, hebu sikia.
Eh? Alafu ndio kumbe unashika hizo document ulificha.
Mhm.
Utajua ujui hata wewe. Hizo document nakwambia.
unajijaza tu ndio hawa wakuone, ndio hawa waone ati huko.
Najijaza nini?
Hakuna.
Ewe, wacha nikwambie.
Sasa unajifanya hivi hawa wajue hauko wotire.
Oh, hakuna. Kwani nini unafanya unasema ati siko? Ni nini?
Ako na nini?
Juu ya hizo document tu hizo makaratasi unesunda na hapo. Nikwambia hizo makaratasi hata uende nazo wapi? Kama siko hapo mimi. Juu mimi ndio naonekana the head.
Yes.
Namba moja.
Yes.
Wewe ndio ulikuwa unaandikwa namba pili, lakini kumbe niliona wewe ni mkora.
Mm.
Ninasikia paka vile unaongea. Sasa nishajua ka kitu fulani yako.
Mhm. Hapo.
Uamini usiamini.
Na ushikilie hiyo.
Wewe utaona kitu ushangae. Nimejua kitu. He, kumbe ndio nasikia ya gizani.
Na kama hata takuja
Mnafikiria mtapata documents?
Ya gizani naletaka kwenye mwangaza.
ndio hiyo imejileta.
Inajileta.
Sasa
Kama ile yako na sheria imejileta.
ati ya sheri gani hiyo? Hiyo sheri.
Kama ile harusi yako ilijileta, hata hiyo imejileta.
Wacha nikwambie, hakuna ya harusi tuko nayo. Nani? Mimi nilikuja nikakwambia kuna harusi ati yangu na sheri. Hiyo si unaona mambo zengine. Niambia mdomo ile mko nayo.
Si wale si ma witness wako, si hawa ma witness.
Naona witness ya nini?
Si hawa wako.
Ai. Hiyo ni yenu mnaongea na huko sasa kama nyinyi.
Lakini ya kuoa hakuna kuoa unaoa.
Ha?
Ukae ukijua.
Shosh, kuja, kuja
Haya,
Akae akijua.
nikuonyeshe.
utashangaa.
Kuja director, kuja.
Utashangaa, hebu jitoeni.
Ah ah, kuja director. Hii mambo, kuja director.
Hii mwende kabisa.
Kuja, kuja, kuja. Najua mam, hapa tutashinda argument, tutoke tuongelele hapa nje. Tuta argument na tufanye hivi. Si wako huku wote wawili. Ha? Tuende chukue polisi. Washikwe, mambo tuongelelee ndani. Kama kuna kesi kotini, iongelelewe ndani.
Juu sasa hawa.
Si wamekuja? Na sasa hivi ndio wamekuja hawezi toka. Tuende mambo tuongelelee ndani. Twende. Twende hivyo vile huko. Twende. Kuna mambo na kesho. Twende wajifiche abaki huku. Kwa sababu hii mambo ataenda hapa hivi hatuna solution.
Wana maneno.
Twende polisi, twende tu.
Kuongea, kuongea, kuongea.
Twende tu.
Hata paka kitu